Allahu akbar, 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 la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Haya, wapendwa wa Ustadh Moussa TV na Ustadh Moussa Company kwa ujumla, karibuni tena katika vipindi vyetu. Leo kama tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2022, sambamba na tarehe 1 mwezi wa 10 au tarehe 1 Shawwal mwaka 1443. Leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha kwa Waislamu wote, ni siku ya baraka, ni siku ambayo ni siku ya nuru, ni siku ambayo haifanani na siku zingine, ni siku kuu katika jamii yote ya Waislamu. Sasa kama Ustadh Moussa TV tumependelea tena kuwaonesha jinsi gani Waislamu walisherehekea au Waislamu walifanya ibada ya Eid katika siku hii. Tumetembelea commune tofauti, tumetembelea viwanja tofauti ambavyo ibada ya Eid ilifanyiwa, na katika viwanja hivyo kuna kiwanja ambacho ni cha Kinama. Kuna kiwanja cha Kinama ambapo muhutubu ilikuwa ni Sheikh Ali Sompwe, na vizuri tungelifuatilia tuone ni jinsi gani ibada imeendelea. Haya, karibuni.
Huzunika kuona mistari ya jamvi kwenye uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hilo akalisoma.
Wa Ustadh Moussa TV, kama mlivyokuwa mnafuatilia hapo, ilikuwa ni uwanja wa commune Kinama ambapo ibada zimeongozwa na Sheikh Ali Sompwe. Hivi tuende katika uwanja wa Laidi wa Buterere ambapo ibada imeongozwa na Sheikh Jamal Swaleh. Ila kabla hatujaenda huko, tafadhali nitaka nikuombe wewe mpenzi wa Ustadh Moussa TV usubscribe, wewe ambao bado ungaliki mpya subscribe na like vipindi vyetu, mshare kwa wingi ili na wengine waweze kunufaika na vipindi vyetu. Mcomment ili mtuoneshe ni wapi pa kukosoa na wapi pa kuendeleza. Haya, kama nilivyokuwa nawaomba tufuatilie uwanja wa Buterere, uwanja wa Laidi ambapo ibada iliongozwa na Sheikh Jamal Swaleh. Karibuni.
Champions League labda inacheza, hamna TV msikitini. Mlipenda mipira, mlipenda kutazama TV na mnazo nyumbani, lakini mkamwambia mama, nifungie furushi langu na hapa msikitini. Mke wangu, niandalie hiki na kile, leo ninakwenda msikitini. Hili jambo linafurahisha. Mingi misikiti tumetembelea, vijana wako itikafu msikitini, siku 10 wamejiziwia msikitini. Mwenyezi Mungu aweke ibada yenu kwenye mzani wa mema yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wapenzi wa Ustadh Moussa TV, mlikuwa mnafuatilia ibada ilivyoendeka Buterere, uwanja wa Laidi, na kwa sasa hivi tufuatilie napo ibada ilivyoendelezwa Buterere, tena Buterere ya kwanza Uswahilini kwanza, au wengi mnapofahamu kama Masjid Shafi. Huko ibada iliongozwa na Sheikh Jumapili. Ila kabla hatujaenda huko vile vile nimetaka tena nikuombeni nyinyi ambao bado mko wapya, tafadhali mjiabone kwa wingi na mpartage kwa wengine channel yetu hii, mueme na vile vile mtupatie commentaire zenu ili tujue ni wapi pa kuendeleza, ni wapi ambapo tunafanya vizuri na ni vipi tutaweza tukaameliore vipindi vyetu ili mkuwe mnavipata vizuri kwa vizuri zaidi. Haya, karibuni tena.
Na shukurani zote ni zake Mwenyezi Mungu. Tunashahidia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, mbora wa waliofunga, mbora wa waliosali wakasimama, mbora wa waliofanza umra na wakafanza hija. Ama baada ya hayo, ha huwa Ramadhanun intaha, hii hapa Ramadhani imemalizika. Wa rabbu Ramadhanu la yantahi, lakini mola wa Ramadhani hamaliziki. Ramadhanun suqun qamat thumma nfadda, Ramadhani ni soko imelema, ina masiku yake yamelema, masiku 30, na sasa imefunga virago vyake. Ramadhani imerejea kwa Mola wake. Rabiha man rabiha, aliyepanda vizuri bwana atavuna vyema. Wa khasira man khasira, na aliyepanda vibaya basi atavuna ubaya. Allahumma ij'alna minar rabihin, Mwenyezi Mungu tujalie katika waliopanda vizuri na kisha tukavuna vizuri. Isma'u, sikilizeni, nidaun samawi, wito kutokea mbinguni, nidau rabani, wito wa Mwenyezi Mungu mlezi.
Naam, wapendwa wa Ustadh Moussa TV, kama tunavyomalizia malizia kipindi chetu, nimetaka tena nikuombeni tena mlike kwa sana, mshare kwa sana vipindi vyetu, na mzidi msubscribe katika channel yetu hii, mzidi kukomenti kwa wingi ili mtufahamishe ni wapi ambapo tunaweza tukakosoa au ni wapi ambapo tunaweza tukaendeleza. Haya, kipindi hiki cha leo cha Idi nimekufikishieni mimi, kimetayarishwa na uongozi mzima wa Ustadh Moussa TV na mmefikishiwa na mimi Idrisa Mahoro nikisaidizwa na Jafari Mpemba huyu ambaye yuko kulia kwangu na Ustadh Musa Harun ambaye yuko kusoto kwangu. Haya, ni vile vile kabla ya kumaliza na kuombeni tena na wasii sana mzidi kulike, kushare, kucomment kwa sana katika channel yetu hii. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.